Uhuru wa vyombo vya habari duniani oye! Maadhimisho haya ya siku hii hufanyika kila tarehe 3 Mei ya kila mwaka, ikijumuisha wanahabari na wadau wa sekta muhimu nchini na duniani kote. Tukio hili ambalo ni maadhimisho ya kidunia ya uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini, sisi tunalo la kitaifa na linafuatiliwa kote nchini kupitia vyombo vya habari vilivyoko hapa. Vile vile viongozi wa nchi hii wanafuatilia kwa karibu. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafuatilia tukio hili na amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zenu. Mheshimiwa Dkt. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, naye pia anafuatilia tukio hili na amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zenu. Tukio hili kwa sababu ni la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anafuatilia tukio hili na leo amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zenu kutoka kule Zanzibar. Ndugu wanahabari, tukiwa tunaendelea kuadhimisha hapa, nimepata taarifa kuwa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ya mwaka huu 2024 yamechagizwa na kauli mbiu inayosema uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Nawapongeza sana kwa kuwa kauli mbiu hii inaakisi mahitaji ya jamii kwa sasa, na hasa katika kukabiliana na changamoto tunazoendelea kuziona za mabadiliko ya tabia nchi. Umuhimu wa kuweka kauli mbiu hii kwenu, sisi kama serikali tunauona sasa tunakwenda kuwa na uelewa wa karibu taifa zima, na sote tunafahamu umuhimu wa taaluma hii ya habari ambayo si tu kwa sababu ya majukumu yake ya msingi ya kupashana habari, kutoa elimu, kuhamasisha, kuburudisha na kuonya, lakini pia katika kuhakikisha ustawi wa demokrasia, utawala bora na uwajibikaji katika nchi, na bila kusahau utunzaji wa mazingira yetu kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Msingi wa kauli mbiu hii ambao pia unaungwa mkono na serikali yetu unakwenda kuifanya jamii kuwa na uelewa mpana na kila mmoja kuwa na fursa ya kushiriki katika kusimamia mabadiliko haya ya tabia nchi. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya mwaka huu hasa inagusa changamoto mbalimbali za binadamu pamoja na mabadiliko ya tabia nchi yasiyoambatana na maendeleo endelevu. Na kutokana na kauli mbiu hii ni dhahiri kuwa tunafanya maadhimisho haya tukiwa na ufahamu wa kina kuhusu jukumu muhimu la wanahabari katika kuelimisha jamii yetu, hasa katika kueleza athari za mabadiliko ya tabia hii nchi. Yote mnatambua kwamba tabia nchi kwa taifa letu tumekabili kipindi kigumu cha joto kali kwa zaidi ya miaka mitatu, minne, mitano, lakini kuanzia mwaka jana tunapata sasa mvua nyingi zilizozidi kiasi ambazo pia zilileta madhara. Sasa ni jukumu la wanahabari kuwakumbusha wananchi wajibu wao katika utekelezaji wa mikakati ya kukabiliana na athari hii. Nguvu ya vyombo vya habari katika kuhabarisha, kuelimisha jamii ni nguvu muhimu sana, hususani katika wakati huu tunapokabiliana na tishio hili la hali ya hewa na uharibifu wa mazingira. Hivyo basi ni jukumu muhimu la wanahabari kuandika habari hizi kwa kina kuhusu masuala yenye umuhimu wa uhifadhi na utunzaji wa mazingira hapa nchini. Ndugu wanahabari, serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inatambua na kuthamini jukumu hili kubwa mlilonalo wanahabari, lakini pia itaendelea kuheshimu mchango wenu katika maendeleo ya taifa hili. Hii ni kutokana na ukweli kwamba kwa kupitia vyombo vya habari serikali yetu imeweza kuwahabarisha na kuwapa elimu wananchi kuhusu masuala muhimu mbalimbali katika sekta mbalimbali, lakini pia na mipango tulionayo ndani ya serikali.
Lakini vile vile vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kuhamasisha kushiriki kwa wananchi, kushirikisha wananchi katika shughuli za utekelezaji wa mipango ya serikali pamoja na ushiriki wao katika kampeni muhimu za kitaifa. Eneo jingine muhimu zaidi ni la vyombo vya habari kuchangia katika kulinda na kudumisha tunu za taifa ambazo ni amani, utulivu, mshikamano, umoja wetu wa kitaifa. Pale ambapo pia panahitaji kufanyiwa marekebisho, nyie mna nafasi kubwa. Pale ambako panahitaji kuionya jamii, kuitaka jamii iweze kuweza kulinda tunu hizi, nyie mna nafasi hiyo. Pale ambako panatakiwa jamii fulani iweze kurekebishwa, mtu mmoja mmoja mwenye nafasi kwenye jamii aweze kujirekebisha, wanahabari mna nguvu hiyo. Lakini kadhalika vyombo vya habari vinayo nafasi kubwa ya kuitangaza nchi yetu pamoja na kuijengea taswira chanya kimataifa, kama ambavyo sasa tunaona taifa letu lina taswira chanya kimataifa. Hii ni kazi yenu. Pia vyombo vya habari vimekuwa na mchango mkubwa katika kuhamasisha mipango mbalimbali ya serikali kama vile uwekezaji kwenye sekta mbalimbali, kutangaza vivutio vya utalii, na leo tunashuhudia idadi kubwa ya watalii baada ya kuwa mmetangaza sana, na kuchangia katika kuinua uchumi wa taifa letu. Na kwa niaba ya serikali na wananchi wote wa Tanzania, sina mashaka katika hili. Nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwapongeza wanahabari wote nchini. Hongera sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya juu ya mabadiliko ya tabia nchi, athari za mabadiliko hayo ya tabia nchi. Sina shaka mtakubaliana na mimi kuwa changamoto za mabadiliko ya tabia nchi zinaathiri moja kwa moja mifumo ya ikolojia tulionayo, bioanuwai pamoja na maisha ya binadamu kwa ujumla. Mathalan, takriban watu milioni 16 hapa nchini wanategemea rasilimali za pembezoni mwa bahari kwa ajili ya kujikimu kimaisha, lakini papo hapo shughuli za kibinadamu zinaathiri vibaya afya na mifumo ya viumbe hai vilivyoko baharini. Vile vile kuna ongezeko la joto la uso wa bahari linalosababishwa na ukame, mvua chache na misimu isiyotabirika na uwezekano wa kuongezeka kwa magonjwa mbalimbali yanayochagizwa na mabadiliko ya hali ya hewa kama vile malaria. Sasa hivi imekuwa kubwa sana hapa nchini. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa ripoti ya hali ya upatikanaji wa nishati ya mwaka 2020, asilimia zaidi ya 50 ya kaya hapa nchini bado zinatumia kuni kama chanzo kikuu cha nishati ya kupikia. Wakati huo huo, asilimia zaidi ya 20 zinatumia mkaa. Kutokana na hali hiyo, serikali imeweka nguvu nyingi na jitihada za makusudi kuendelea kushirikisha wadau wote katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi na mbadala, ikiwemo sekta ya habari, kwa lengo la kutoa elimu kwa umma kufanya mabadiliko sasa ya matumizi ya nishati ili kwenda kutumia nishati safi, gesi na aina nyingine, ukiondoa kuni, mkaa na vitu ambavyo pia vileta athari ya kimazingira huku kwa ukataji wa miti, uchomaji mkaa na vitu kama hivi.